Simba, watu wana Simba, wana Simba. Ndugu zanguni wana Simba,
Niongezee sauti huko kidogo mwanaume. Endelea Ahmed.
Ndugu zangu wana Simba wa wekundu wa Vingunguti fans, tumekuja hii leo kwa jambo moja tu. Mwezi mmoja uliopita tulikuja hapa kuzindua tawi hili, na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kuhamasishana kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 25 dhidi ya ASEC Mimosas. Tunatambua nguvu mliokuwa nayo Vingunguti fans. Tunafahamu ya kwamba mna wanachama wengi, mna wanachama wengi ambao wamekuwa wakijitolea siku zote kwenda uwanjani kwenda kuiona Simba yao. Na kwa mantiki hiyo tukaona wacha tuje hapa kwa ajili ya kuhamasishana zaidi kuelekea katika mchezo wetu. Kwa hiyo ndugu zanguni, hatuwafundisha kufanya, nyie mnajua cha kufanya, tena mnajua sana. Cha kufanya ni kununua tiketi na kwenda uwanjani tarehe 25. Mchezo huu wa tarehe 25 ni mchezo ambao unatuhitaji sana wanasimba, kwa nguvu yetu, kwa umoja wetu, kwa wingi wetu, kwa hamasa yetu, tunatakiwa kwa pamoja kwenda uwanjani siku hiyo. Twende tukaiunge mkono timu yetu, twende tukaipambanie timu yetu, na sisi starehe yetu ni kuiona Simba inacheza uwanjani, na tarehe 25 Simba inacheza, maana yake tunakwenda kwenye starehe yetu. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa wekundu wa Vingunguti, twendeni kwa wingi siku hiyo, twende tukaione Simba yetu. Lengo letu ni moja tu, tarehe 25 ni kupata ushindi, tena ushindi mkubwa dhidi ya ASEC Mimosas. Na sisi inapokuja michuano ya kimataifa huwa hatuambiwi cha kufanya, tunajua cha kufanya kwenye michuano hiyo, na cha kufanya dhidi ya ASEC Mimosas ni kumpelekea moto na kuondoka na alama tatu. Tayari tumeshajiandaa vya kutosha, maandalizi yanaendelea kutosha, lakini jambo pekee ambalo limesalia ni sisi mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kutimiza jukumu letu, na baada ya hapo tunaondoka na furaha baada ya mchezo. Ndugu zanguni wa Vingunguti, najua atasemwa mengi, lakini sisi letu ni moja tu, ni kusimama na Simba katika nyakati zote. Wakati mvua inanyesha hapa, watu walikuwa wanatimulika kuruka magoma ya Simba. Ndiyo hivyo hivyo inapaswa kuwa. Simba katika nyakati zote tunapaswa kuwa pale kwa ajili ya Simba yetu. Tusikatishwe tamaa na mtu, tusivunjwe nguvu na mtu. Sisi ajenda yetu namba moja iwe ni kuipigania Simba, ni kuisapoti Simba, ni kwenda uwanjani kwa ajili ya Simba yetu. Na leo tumekuja hapa kwa ajili ya kukaribishana, kwa ajili ya kuuziana tiketi. Wana Simba wote twende uwanjani tarehe 25. Vingunguti tumetembelea matawi matano na matawi yote matano yanajikusanya kwa ajili ya kwenda uwanjani siku ya tarehe 25. Kwa hiyo mwana Simba, una option nyingi, uende uwanjani kwa kutumia tawi gani. Ukitaka kwenda na tawi lolote unaruhusiwa, peleka nauli yako, peleka mchango wako, peleka kiingilio chako. Tarehe 25 tukutane Benjamin Mkapa. Hakuna sababu yoyote Itakayokufanya mwana Simba ubaki nyumbani wakati wana Simba wenzako wanaipigania Simba Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zanguni wa Simba fans Vingunguti na wana Vingunguti wote kwa ujumla, kuanzia tawi la kwanza kwa Simba Kidarajani, cha nini ile Mikoroshini, Chakachui jina lake gumu kidogo, Changachui, Kichangachui, ndio hivyo hivyo, pamoja na Simba fans Vingunguti, wote kwa pamoja tuunganishe nguvu, tuwahamasishe wana Simba tarehe 25 wote twende uwanjani siku hiyo. Yaliyopita yamepita, akili yetu inawaza wapi? Nawaza mbele. Aibu sio kufungwa mechi zilizopita, aibu itakuwa ni kupoteza mechi ijayo. Tafsiri yake itakuwa hatukujifunza kutokana na makosa. Hata Simba ni watu siku zote wa kujifunza kutokana na makosa. Tumeshajifunza kutokana na makosa yaliyopita, sasa tunaangalia yajayo. Yajayo ni mechi yetu ya tarehe 25. Kwa hiyo ndugu zanguni, wana Simba wote, kila mwana Simba ana kazi ya kumhamasisha mwana Simba mwenzie kwenda uwanjani. Hongera mwenyekiti, amenunua tiketi yake na ya mke wake, na hilo ndio jukumu la kila mwana Simba kuhakikisha kwamba anamshawishi mwenzie tarehe 25 Benjamin Mkapa inajaa, tunakwenda kufanya yetu.
Naomba tuachie nafasi semaji la klabu linakuja. DJ, ongeza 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 kidogo sauti, ongeza kidogo.